Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
TV. Kama nilivyokuambia shughuli ndio hii imeendelea na ndio kwanza inaanza. Na hapa tuko na uncle, mjomba wa mjomba, au sio bwana? Mjomba, heshima yako.
Mjomba, asante.
Bwana mjomba, tunaona umefika kama kawaida yako as usual. Tunaona kama kawaida yani. Hatuna viatu. Kwa nini kwenye shughuli muhimu na kubwa kama hii hauzingatii viatu pia, au ndio uzalendo unaendelea?
Tulitakiwa tuje tumevaa viatu hapa. Maana sijaelewa, maana mwaliko mimi hujaniambia kwamba lazima wewe umekuja umevaa viatu au?
No, kutegemeana na ukubwa wa tukio labda nilikuwa nasemea.
Kwa hiyo unataka nivae kiatu cha aina gani labda?
No, kiatu mjomba sometimes kwa sababu
Kama kiatu gani labda? Raba, sandals, buti, moka au kiatu cha aina gani?
hapo itakiwa ule moka mjomba.
Basi labda albamu ijayo nitavaa moka mjomba. Nitapiga four angle ile nitapiga pale.
Okay, tuachane na hayo mjomba. Kwanza unamsemeaje Harmonize na unalisemeaje pia tukio la leo?
Kama nilivyoandika kwenye Instagram yangu kwamba nitatoa taarifa baada ya event. Lakini kama mwanzo tu ndio huu, I'm sure kwamba kuna jambo kubwa linakwenda kutokea. Kwa hiyo naomba nisiongee mapema, nitaongea baada ya event.
Ulikuwepo
Lakini wow, it's a wow, wonderful.
au ulikuwepo kwenye uzinduzi wa albamu ya kwanza Afro East, sio? Uliona vile ambavyo aliperform na of course aliperform live na kuna nyimbo zingine aliperform background. Lakini leo ameahidi kwamba ataperform live ngoma zote. Wewe unamsemeaje Harmonize kwenye upande wa kuperform live, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana mitandaoni kwamba Harmonize sio mkali wa kuperform live?
Hapana, Harmonize ni msanii mzuri. Harmonize ni msanii mkubwa, na tunapokwenda kwenye level ya kuperform live, hiyo ni next level. Kwa hiyo mimi siwezi kumwandamine kabisa kabisa kwenye kitu kama hicho. It's a good artist na anakwenda kuperform live. I'm happy. Mimi nafikiri mjomba ungeniacha leo ni enjoy, alafu tukaongea baada ya, kwa sababu umeniuliza mapema sana.
Swali sawa, swali la mwisho mjomba. Album imetoka of course na miezi kadhaa. Nadhani utakuwa unaifuatilia pia. Ni ngoma gani kwenye album ambayo wewe inakukosha sana?
Mimi kwangu zote kali.
Okay.
Zote kali, zote kali. Lakini nataka nizione kwamba nilivyokuwa nazisikiliza na ninavyoziona kwenye live kama zitakuwa ziko sawa. Yes.
Shukrani sana mjomba.
Mjomba, nashukuru sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Ya. Bwana alikuwa mjomba hapa Mrisho Mpoto, amehudhuria kwenye show ya leo ya listening party ya Harmonize ya high school. And of course tuendelee kuchill hapa hapa ili kupata update mpya kabisa kutoka Lokoma TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV. Unabonyeza alama kikengele pale ili kuletea notification of course. Nadhani tuna sign out. Tutakutana baadaye tena. Yo.